Tutazungumzia namna ambavyo jino bovu katika kinywa chako linavyoweza kuhatarisha maisha yako, yaani namna gani jino hili linaweza likapelekea kifo. Ndugu watazamaji, naomba niwatake radhi kwa picha ambazo zitakuwa zinaonyeshwa. Lengo ni kuielimisha jamii na lengo si kuifanya jamii iogope. Jino bovu katika kinywa chako linaweza likahatarisha maisha kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa ni namna gani hili jino bovu linaweza likapelekea wewe kuhatarisha maisha. Hiki sio kitendo cha dakika moja tu kwamba jino linaweza likawa bovu leo basi kesho likakuhatarishia maisha. Tunaposema jino bovu tunamaanisha mfano wa kama picha hii tunayoiona. Hili ni jino bovu ambao tukiangalia jino hili la mbele na jino hili la nyuma yapo tofauti kabisa na jino hili hapa la katikati. Hii ni alama ya kwamba hili jino ni bovu na hapa limejaa uchafu. Jino kama hili, bakteria wanapokuwa wanakula iko chakula wanazalisha sumu ambayo inakuwepo katika mfumo wa usaha. Ule usaha utashuka chini ya jino kidogo. Sasa likishuka pale chini ya jino, kawaida huwa tunajisikia maumivu makali. Na nikisema chini ya jino namaanisha chini ya mizizi ya jino. Hapo utasikia maumivu makali ambayo ndo mara nyingi yanasababisha mtu aende hospitali. Kuna watu wanapata maumivu ya jino kama jinsi tulivyoona, lakini watu hawa huwa wanajihudumia wenyewe. Mtu anaamua mwenyewe nyumbani kunywa dawa, maumivu yanapungua, anahisi lile tatizo limekwisha. Kumbe lile tatizo linaweza likawa limebaki kule chini ya mzizi. Sasa miili ya binadamu tunatofautiana sana kwenye kinga ya mwili. Kuna binadamu wengine wana kinga nzuri ya mwili, kuna binadamu mwingine kinga yake ya mwili inaweza kuwa ina shida kidogo. Nikisema kinga ya mwili inamaanisha uwezo wa mwili kupambana na maradhi. Kama mwili wako una uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi, huo usaha na zile dawa ulizokunywa inaweza kuwa imeishia hapo hapo. Sasa bahati mbaya kuna watu kwa mfano wenye magonjwa sugu yanayoshusha kinga ya mwili, mathalan ugonjwa wa HIV AIDS. Kuna watu wana magonjwa mengine sugu, kwa mfano ugonjwa wa kisukari. Kuna watu wanaumwa magonjwa ya saratani. Kuna watu wanatumia dawa zinazotibu saratani. Kuna watu wana matatizo ya aina nyingine mbalimbali au damu kuwa ndogo. Watu hawa miili yao haina nguvu ya kupambana na maradhi. Kwa hiyo mwili hauna nguvu wa kufanya ule usaha ambao umeshuka, wa kuifanya ile infection ambayo imeshuka pale uishie hapo hapo. Sasa infection hiyo au usaha huo unaweza ukaanza kutambaa kutoka pale ulipo kwenda sehemu mbalimbali za mwili kwa njia anuai. Huu ni mfano wa jino bovu, na huu ni mfano kwamba usaha umekuja mpaka chini ya mzizi. Sasa kawaida usaha ukifika chini ya mzizi, unaangalia niende njia ipi. Kawaida ya usaha utaangalia uende njia ambayo ni nyepesi zaidi kwa usaha wenyewe kusafiri kwenye mwili bila kupata shida ya aina yoyote. Kwa hiyo inaangalia the least resistance way. Kwenye kinywa cha binadamu kuna mpangilio wa meno namna ulivyokaa unaruhusu ule usaha uende njia mbalimbali. Mathalan, ukiangalia mfupa huu upande wa huku na mfupa upande wa huku, inaonyesha kwamba mfupa wa hapa ni mwembamba. Kwa hiyo huu usaha utapendelea kwenda kwenye mfupa mwembamba ili uingie kwenye tishu nyingine. Lakini pia unaangalia mizizi ya jino imekaaje. Kama mzizi wa jino umekaa karibu zaidi na sehemu ambayo ni nyembamba ya mfupa, basi usaha ule utapendelea kwenda sehemu ambayo ni nyembamba zaidi ya mfupa. Pia kwenye kinywa cha binadamu kuna muscles za aina mbalimbali. Kwa hiyo ili ule usaha utembee, unaangalia muhusiano wa mzizi wa jino Na ile maso imekuwa attached vipi kwenye mfupa. Mathalani hapa, hii ni maso. Hili jino liko chini ya maso, huu mzizi wa jino uko chini ya maso. Kwa hiyo huu usaha obvious utakuja kuonekana ndani ya mdomo. Inamaanisha huyu mgonjwa atakuja hospitali amevimba, usaha unaonekana, lakini umo ndani ya mdomo. Ndani ya mdomo, pembeni ya shavu. Huu utakuwa ndani ya mdomo, lakini taya la juu kwa ndani, kwa taya la juu. Kwa taya la chini utaangalia sana sana kuna maso inaitwa mylohyoid muscle. Hii ni mifano ya mizizi ambayo ina usaha kwa chini. Kama mzizi upo chini ya hii maso, inamaanisha usaha huu utaonekana kwa nje ya mdomo kama namna tutakavyoona baadaye. Kama usaha upo juu ya hii maso, huu usaha utaonekana ndani ya mdomo. Hapa bado tunaangalia ni namna gani usaha una uwezo wa kutembea kwenda njia mbalimbali kutoka kwenye mzizi wa jino, njia mbalimbali kwa namna ambavyo una uwezo wa kupata nafasi. Huu ni mfano wa jino la taya la juu, na hivi ni namna ambavyo usaha unaweza kwenda. Usaha unaopita humu utaonekana ndani ya mdomo, kwa hiyo binadamu atakuja amevimba ndani ya mdomo, na usaha ndio unakuwa kusababisha mtu kuvimba, lakini hii itaonekana ndani ya mdomo. Hii mishale iliyopita kwa juu inaonekana mtu huyu atakuja amevimba, lakini atakuwa amevimba nje ya mdomo, kwamba wewe ukimuona kwa nje unamuona kwamba amevimba. Hii atakuwa amevimba kwenye mashavu, hii atakuwa amevimba chini ya mdomo. Huu mshale unaonyesha kwamba usaha huo unaweza ukaenda hadi kwenye uwazi uliopo pembeni ya pua. Pia unaweza ukaenda ukafika hadi kwenye macho. Katika eneo la kinywa, mataya na sura, kuna nafasi nyingi sana ambazo kikawaida haziko wazi, lakini nafasi hizi inakopatikana fluid, majimaji kama usaha, yana uwezo wa kutengeneza pressure na kuzifanya hizo nafasi zifunguke. Na hizi nafasi mara nyingi sana kwenye mwili wa binadamu ni kama zimeungana, kama zina mawasiliano kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Mathalan, hii pterygomandibular space ni space ambayo ipo karibu zaidi ndani ya mdomo. Mtu akipata shida kwenye jino lile la mwisho kabisa la chini, yale majimaji ya usaha yana uwezo wa haraka sana kufika hapa kwenye pterygomandibular space. Pia yana uwezo wa kufanya connection yakaenda hadi juu kabisa huku tunavyoona hapa ni chini ya fuvu. Inamaanisha usaha huu ni rahisi sana kufika chini ya fuvu, na tutaona madhara yake usaha unapofika karibu na chini kabisa ya fuvu ni madhara gani yanaweza kutokea. Ndugu mtazamaji, hatua hizi tulizozizungumzia ni hatua za awali, wakati huu usaha unapokuwa bado haujafikia hatua ya hatari sana. Namna hiyo mgonjwa akiwahi hospitali na madaktari wana uwezo wa kumuwahi na kumhudumia kwa matibabu ya aina mbalimbali ikiwemo dawa antibiotics, ambayo tunachanganya dawa kadhaa kwa ajili ya kutibu hawa bakteria ambao ni wanakuwa ni sio bakteria wa aina moja, wanakuwa ni bakteria wa aina nyingi. Na awali kabla ya hapo zakachukuliwa ule majimaji ya usaha kwa ajili ya kwenda kuyaotesha na kujua ni wadudu gani wako pale. Pia huyu mgonjwa anakuwa anapata fluid, anapata vyakula vya majimaji, anapata majimaji ya kupitia kwenye mishipa, kwa sababu anakuwa hana uwezo wa kula kama ambavyo angekuwa haumwi. Vile vile mgonjwa huyu anakuwa anafanyiwa matibabu ya kuwezesha ule usaha kutoka nje ya mwili, inaitwa incision and drainage. Pia anawekewa drainer, zile drainer zinakuwa zinasaidia kutoa ule usaha nje. Inaangaliwa sosi ambayo ndo lile jino kama ni bovu linatolewa. Hizi ni hatua za awali za matibabu ambayo kana kwamba mgonjwa akiwahi hospitali bado zinaweza zikafanyika. Kwa hiyo kwa hatua, kwa mfano alizofikia huyu mgonjwa, kusaidika inakuwa bado inawezekanika bila shida sana. Kwa mgonjwa huyu anawezekanika kusaidiwa bila shida sana. Tutamfanyia upasuaji Mdogo wa kuufikia huu usaha na kuusababisha huu usaha utoke nje, pamoja na kumpa dawa za antibakteria za aina tofauti tofauti, pamoja na kupanda huu usaha kuona ni wadudu gani waliopo na wanarespondi kwenye dawa gani, pamoja na kumtoa jino ambalo limesababisha hayo matatizo. Kwa hiyo hizi zote ni hatua za awali ambazo zinaweza zikatibika bila shida. Sasa endapo itatokea mgonjwa amechelewa kufika hospitali katika hatua za awali, kuna wagonjwa wengine anakuwa ipo kwenye zile hatua za uvimbe wa awali, lakini bado anaendelea kunywa dawa nyumbani, bado anajishauri kwenda hospitali akizani lile tatizo labda limepata nafuu au limeisha, na kumbe lile tatizo linaendelea. Matokeo yake mgonjwa huyu anapata complications ambazo zinakuja kutuia ugumu kidogo kwenye matibabu. Complications ambazo mgonjwa anaweza akazipata, complications za awali ni kama namna ambavyo tunaona. Kwa mfano, mgonjwa anaweza akachelewa kiasi kwamba usaha wenyewe ukaamua kutafuta njia ya kutokea. Ndio sasa mgonjwa anafikia amekuja hospitali kwenye hatua kama hii. Hii ni complication ambayo madaktari wanapata vigumu kidogo kuitibu haraka. Au mgonjwa anakuja mathalani kama huyu atakuwa ni mgonjwa ambaye alichelewa mpaka usaha wenyewe umeamua kutafuta njia ya kutokea. Kwa hiyo mgonjwa huyu hata uponaji wake unakuwa sio wa haraka kama wagonjwa wengine. Iwapo mgonjwa amewahi hospitali na amepata uvimbe ule usaha, maana usaha uko huru kutembea kama nilivyosema awali. Kwa hiyo iwapo usaha umetembea sehemu zozote za mwili, hospitali tuna njia anuai za kuufikia ule usaha, kama namna hizi alama nyekundu zinavyoonyesha. Hizi ni sehemu ambazo madaktari wanaweza wakazitumia kama njia ya kuufikia usaha ambao uko ndani na kuutoa nje. Kwenye uhalisia wa picha ni kama hivi, kama tulivyosema na tena kusema kwamba usaha unakuwa una uhuru wa kutembea, una uhuru wa kufungua zile space ambazo kwa mtu wa binadamu wa kawaida ambaye haumwi hizo space ni kama hazipo. Utaona hii drainer ilivyowekwa ni kwamba huu usaha ulitoka maeneo haya ya mbele ya kichwa, usaha wenyewe ukatembea ndani kwa ndani ukaja nyuma kabisa kisogoni kwa huyu mtu. Ndio maana hii raba imeweza kuingizwa hapa na daktari na ikatokea huku, ili kuipa nafasi ule usaha uliopo ndani uweze kuchuruzika kuja nje kiwepesi. Usaha unatembea namna unavyojisikia. Unaweza kuona hapa daktari amejitahidi kuutafutia njia ule usaha. Unaweza kuona mkasi umeingiziwa huku umetokezea huku, inamaanisha hii yote ni katika kurahisishia huo usaha uweze kutoka nje kiurahisi zaidi. Ndugu mtazamaji, si kwamba tumeishia hapo. Jino bovu ni hatari, ni hatari, ni hatari kweli kweli kwenye afya ya binadamu. Iwapo mgonjwa atazidi kuchelewa, iwapo mgonjwa ana kinga ndogo ya mwili, iwapo mgonjwa uwezo wake mwili wake hauna uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi, bado usaha ule ambao tuliuzungumzia unaweza ukatafuta njia mbalimbali. Usaha huu unaweza ukafika chini kabisa ya fuvu la kichwa. Ukifika chini ya fuvu la kichwa, usaha huu unaweza ukaenda ukasababisha jipu kwenye ubongo. Usaha huu unaweza ukaenda kusababisha kuoza kwa fuvu. Usaha huu unaweza ukasababisha upofu. Usaha huu unaweza ukasababisha mtu asiweze kusikia. Usaha huu unaweza ukasababisha taya kuoza. Hii picha ni picha muhimu sana katika kuonyeshana ni namna gani usaha unaweza ukafika kwenye ubongo kiurahisi na kumfanya mtu aidha akapata ugonjwa kama wa kifafa, aidha akapata jipu kwenye ubongo, aidha ubongo fuvu la kichwa akapata kuoza au akapata upofu. Kwa mfano, hii ni sehemu ambayo inakusanya damu.
Chini kidogo ya ubongo, inaitwa cavernous sinus. Usaha jinsi unavyotembea baada ya jino kuoza, unaweza ukaifikia hii cavernous sinus kwa njia mbalimbali. Inaweza ikaifikia hii cavernous sinus kupitia hivi vimishipa vidogo vidogo sana vya damu vinaitwa emissary vein, ambavyo vinatokea kwenye vimishipa vingine vidogo vidogo vya damu vinaitwa pterygoid plexus. Pia tulivyoona kule nyuma kwenye meno ya juu, yanaweza yakasababisha mtu akavimba hadi chini ya macho. Ule usaha pia unaweza ukaenda ukapita mpaka juu ya macho. Hivyo vyote vinaweza visimpofushe mtu. Lakini ule usaha unaweza ukapita kupitia mishipa wa damu wa juu ya jicho au wa chini ya jicho kwenda kwenye hii cavernous sinus. Hii cavernous sinus pamoja nayo matatizo mengine, bado inaweza ikasukuma mishipa ya damu ambayo ndo inaenda kupeleka damu kwenye jicho. Pia inaweza ikasukuma na kuinyima nafasi vizuri mishipa ya fahamu ya jicho. Mtu huyu atakuja kuishia kwenye upofu. Na huu ni ugonjwa hatari sana unaitwa cavernous sinus thrombosis, kama namna ambavyo tutaona kwenye picha inayofuata. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu kitaeleweka vizuri zaidi kama tutakuwa tunatumia picha ambazo zina uhalisia. Kwa mfano picha hii, ukimwangalia huyu mwenzetu, upande huu wa kwake wa kulia na upande huu wa kushoto havifanani. Kwa hiyo hii inanipa taswira mimi kwamba huyu mgonjwa ana jino la juu ambalo limeharibika na limefikia hatua sio nzuri. Sasa limepelekea ule usaha kuja sehemu ya uwazi chini ya ngozi ambayo ndio imevimbisha maeneo haya. Kama tukikumbuka picha yetu iliyopita, kuna mishipa wa damu unapita hapa na unakwenda nyuma, unapita chini ya jicho, unakwenda nyuma kabisa kwenye ubongo kule. Kuna ile inaitwa cavernous sinus. Kwa hiyo mtu aliyovimba hapa ni rahisi usaha wake kutembea na kwenda kusababisha madhara kwenye ubongo na kwenda kusababisha pia madhara kwenye jicho. Ndugu mtazamaji, haya yote ni madhara ya jino ambalo halijatibiwa mapema. Unaweza ukaona namna kijana mdogo kama huyu ambavyo amevimba upande mmoja kabisa wa sura wote. Unaweza ukaona macho yake hayawezi hata kufunguka. Hapa si kana kwamba yeye ametaka kufumba macho, ile jicho limevimba, tusingeweza kumuonyesha uso wote, ni kinyume na maadili, lakini unaweza ukaona namna gani macho yamevimba na hayana uwezo wa kufunguka. Hali kadhalika na huyu ndugu yetu mwingine, unaweza ukaona namna gani usaha umetembea mpaka umekwenda nyuma ya jicho, sasa unasukuma jicho kuja nje, na hii ni hatari sana kwa sababu inaweza kumsababishia upofu. Ndugu mtazamaji, lengo la kipindi chetu si kuifanya jamii ihofie, ni kuifanya jamii ielimike. Ikiona kuna shida kidogo, basi tuwai kabla shida haijaja kubwa sana. Ukiangalia vizuri hii picha utagundua kwamba hili ni taya la chini, huu ni ulimi, hili ni koo na huu ni uti wa mgongo. Sasa basi, usaha huwa una uhuru wa kutembea namna unavyotaka kutokana na uwezo wa mwili kupambana na maradhi. Hii inaitwa lateropharyngeal space, hii inaitwa prevertebral space, hii inaitwa retropharyngeal space. Hizi zote ni maeneo ambayo yanakuja kuwa wazi iwapo utapata usaha. Ni hatari, ni hatari mno kwa afya yako. Mathalan, usaha ukiweza kufika kwenye hii lateral pharyngeal space, moja kwa moja una uwezo wa kwenda kwenye retropharyngeal space. Ukifika kwenye retropharyngeal space, una uwezo wa kubomoa haka kaukuta kadogo hapa mbele, moja kwa moja huu usaha huyu mtu atauaspirate, yani usaha utaenda kwenye mapafu. Usaha ukifika kwenye mapafu, inamaanisha binadamu atapata asphyxiation, atashindwa kupumua. Hii inaweza kumpelekea kuhatarisha maisha yake, inaweza kumpelekea kupoteza maisha yake. Hali kadhalika kwenye hii picha, ule usaha una uwezo wa kwenda Ukashuka hadi kwenye mediastinum. Humu kwenye mediastinum ndo ambako moyo umehifadhiwa, ndo ambako koo kwa ajili ya kupumulia na lenyewe linapita humo humo. Kwa hiyo usaha ukifika humo unasababisha ugonjwa unaitwa descending mediastinitis. Mgonjwa huyu atashindwa kupumua vizuri. Mgonjwa huyu kuna hatari ya usaha kufika kwenye kimfuko cha moyo kinachoitwa pericardium na kusababisha pericardial effusion, kupelekea mgonjwa akapata cardiac tamponade, yaani moyo hautoweza kuwa na nafasi ya kupiga kama na ambavyo inaweza kujitawala kwenye ile chemba yake. Kwa hiyo inaweza kusababisha kusimama kwa mapigo ya moyo. Hali zote hizi tulizozizungumzia ni hatari sana katika maisha ya binadamu. Maana ukishindwa kuhema, usaha ukaingia kwenye mapafu, usaha ukaingia kwenye njia za nje ya mapafu ambazo zinazuia mapafu kutanuka, usaha ukaingia kwenye njia ya mfuko wa moyo ukausababishia moyo kushindwa kutanuka na kupampu vizuri. Vyote hivyo vinaweza vikakusababishia maisha yako yakawa yameishia hapo. Lakini vile vile unapokuwa na usaha kama huu, inamaanisha una hatari ya kupata matatizo mengine ya mwili. Kwa mfano, unaweza ukapata shock, figo zako zinaweza zikasimama kufanya kazi. Hiyo yote ni hatari sana. Lakini kwa kumalizia kabisa, kuna ugonjwa hatari sana unaitwa Ludwig's angina. Karibu kila mtaalamu wa afya ya kinywa na meno anaufahamu. Mtu akipata shida kwenye meno, hasa meno ya nyuma ya taya la chini, na ule usaha una uwezo wa kwenda chini ya ulimi ukasababisha ulimi ukapanda juu na ukavutwa nyuma. Ule ulimi unaenda kuzuia kabisa njia ya mtu kuhema. Vile vile usaha unaweza kupita nyuma ya koo na kusababisha kama koo kubana, mtu anashindwa kabisa kuhema. Mtu huyu anakuja hospitali mara nyingi anakuwa mdomo uko wazi, anakuwa amesha panic, anakuwa hawezi kuongea, hawezi kuhema vizuri, hawezi kumeza, kila kitu kwake kinakuwa ni shida. Na saa nyingine anafika hata figo zimeshapoteza uwezo wa kufanya kazi. Kwa kweli mtu huyu anakuwa kwenye hatari sana kupoteza maisha yake, japo mara nyingi watu tunawaokoa kwa kuwafanyia upasuaji mdogo ili aweze kupumua vizuri, lakini bado ni shida. Wengi wanapoteza maisha, wachache ndo wanafanikiwa kupona. Jamii yetu haina uelewa mkubwa sana wa madhara ya kuwa na afya ambayo si nzuri, afya ya kinywa ambayo si nzuri. Ukipata shida ya kinywa kutokana na hivi vitu tulivyoviona, ni vizuri ukafika kwa wataalamu wa kusaidia kinachowezekana, kwa sababu madhara ni makubwa kuliko ambavyo unaweza ukayafikiria. Naomba radhi kwa wale ambao nimewakera kwa sababu ya kuonyesha picha hizi. Lengo na dhumuni halikuwa kuogofya. Lengo na dhumuni lilikuwa ni kuwapa watu idea, ni kuwapa watu waweze kuona na kujua hata kidogo kwamba kuna binadamu wengine wanateseka sana kwa ajili ya meno, na kwamba wewe ambaye uteseki leo kwa ajili ya meno sio kwamba hutokuja kuteseka, ila hapana. Ukiwa na shida uone, kwa sababu hakuna mtu anayejua ya kesho yake.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.